Sijui kama unanielewa. Yaani sasa hivi
Watu wanakesha gym.
mazoezi ya sanaa yani mazoezi ya sanaa yanafanyika gym.
Eh, eh,
Madada wanatengeneza figa, ma brother men wanatengeneza six pack, vifua hivyo, unajua tu bigi una project yako. Ukutana na msichana ana shape nzuri, utampa tu cast, yani utamcast kwenye kazi yako. Lakini tukienda kwenye talent wise tunafeli, tunaanguka.
eh.
Kipindi kile mimi nakumbuka kitu kimoja ambacho mimi huwa nakililia sana.
Lakini
Sasa hivi sikioni, yani sijui tuliishia wapi.
kipi?
Kipindi cha katikati ilikuwa yani ukitembea kwenye kumbi labda hivi za bar, kwenye yani bar yoyote au watu walikuwa wanafanya mazoezi mpaka kwenye sebli za nyumba.
Ni kweli.
Yani
Ndio nakwambia Tony, tutake tusitake, kuua makundi kwa sababu tu ya kutaka kusema kwenu kwamba tunataka sijui fedha iko mbele kuliko kazi, pale ndio tumeua na pale ndio tumepoteza wasanii wengi sana, kwa sababu ukiangalia kipindi kile kuna watu ambao walisimama mpaka leo ambao wametoka kwenye vikundi, si ndio?
kuliko kipaji. Ndio.
Lakini tofauti na hawa ambao wamekuja tu hajakuta kundi lolote, kaingia moja kwa moja kwenye movie. Yule dadako unamuingiza tu kwenye movie. Tena hapo ndio kuna uchafu ambao unafanyika kwamba lazima kwanza awe au sio bana, awe kinani au sio bana, yani awe something, awe something yako, alafu ndio kwanza unahapo kazi yenyewe ajui, alafu kwa sababu tu ana figure nzuri, si ndio?
Ndio maana nakwambia sasa hivi, ndio maana nakwambia sasa hivi mazoezi ya sanaa
Alafu inakuwa something yako, basi kila story yeye ndio main character, alafu kila story na yeye ndio nani, au sio bana?
gym brother.
Brother.
Gym.
Kuona sisi wenye mili twende gym pia tukatengeneze mili.
Kipindi katengeneze. Unajua katikati hapa brother kuna kipindi tulikuwa tunakutana, kwa mfano mimi nazungumzia kipindi ambacho nafanya mazoezi kwenye makundi.
Niache bana.
Ilikuwa kila Jumamosi tunakutana Leaders Club pale.
Ndio.
Kama unakumbuka ilikuwa makundi tofauti tofauti ya Dar es Salaam yani nzima. Tunakuwa pale makundi zaidi ya 20, 25, 30.
Ilipigwa kazi.
Pale tunakuwa tuna yani watu tunazungumza, tunafanya huku wanafanya mazoezi ya kuigiza, kule wanacheza mpira, huku wanacheza sijui netball, pale basketball, sijui nini. Tuko pale kipindi hicho upcoming, mimi nikiwa bado ni upcoming kabisa, tuna wako mastaa kama kina marehemu.
Wewe umeshakuwa mjanja?
Achana na mimi, achana na mimi wewe.
Ushaingia mjini? Aha.
Umeona bwana? Unakuta kina marehemu Steven pale, wakina Ray, kina JB.
Sasa wewe unazungumza msimu wa Bongo Movie.
Sasa Bongo Movie. Umeona? Ndio kipindi hicho ambapo makundi yalikuwa kina yani sasa hivi hicho kitu hatuna brother.
Wapi Chipi Mchonga, Steve Nyerere.
Yani mimi yani nikifikiria hicho kitu naumia. Naona kwamba ile thamani ya makundi iko wapi sasa hivi? Makundi yapo, sio kama yameisha, lakini yalipo hayana nguvu.
Brother, utajitetea sana, lakini kiukweli nasimamia hivi. Kuua makundi ndipo kuua uigizaji Tanzania.
Yeah, ina
Nisimame hapo. Araje. Hem, kwanza
Kabla Radiji hajaturusha bwana.
nataka nimuonyeshe mgeni kwamba mimi naye ni mzuri katika mambo haya.
Brother, kabla Radiji hajaturusha, leo ni tarehe 11, si ndio?
Yep.
Tarehe 8 ilikuwa ni Jumatano Januari, eh? Ilikuwa